Nitafanya tafakari kidogo ya undani zaidi maisha ya Mtakatifu Maximilian Kolbe na kuangalia jinsi gani pia alivyoishi karama ya Ukristo na jinsi gani amekuwa kielelezo cha utimilifu wa mwito huu wa kuwa mtu wa msamaha, mtu wa huruma, mtu wa upendo na kujitolea. Wale ambao walikuwa hapa katika ibada ya misa, nimeeleza kwamba leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Maximiliano Maria Kolbe. Alikuwa ni kuhani na mfia imani, shahidi, alikuwa mfia dini. Maisha na kifo chake vinatoa ushuhuda wa kina wa upendo na uaminifu wa Kristo. Historia ya maisha yake inang'aa kama mwanga wa matumaini na kujitolea. Alikuwa mwana mnyenyekevu, mfuasi wa Mtakatifu Francisco na shujaa. Alikuwa na upendo mkubwa kwa Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili, na alifanya kazi ya umisionari kutoka Poland akaenda Italia hata Japan, akijitahidi daima kutenda mema akimfuata mfano wa Yesu ambaye tunasikia mara nyingi alikuwa anazunguka huku na huko akitenda mambo mema. Maisha yake yaliongozwa na mambo matatu aliyokuwa anayapenda. Wa kwanza kabisa ni Yesu Kristo. Alikuwa na upendo thabiti wa Yesu Kristo. Pia Bikira Maria, alikuwa na upendo wa Bikira Maria. Na watatu alikuwa ni mwanzilishi wa shirika lake Mtakatifu Francisco wa Asisi. Ndio hayo mapendo matatu yalojenga siri ya upendo wake wa kishujaa. Mara nyingi yeye mwenyewe alipenda kurudia, mara nyingi kurudia rudia kwamba upendo pekee ndio unaoumba. Alipenda kurudia katika maisha yake kila wakati, anawakumbusha watu upendo, hamna zaidi ya upendo. Upendo ndio unaoumba, sio chuki au ubaya. Kumbe basi maisha yake alikuwa mwisho wake alikuwa ni mmoja wa wale walitekwa waliokamatwa wakati wa vita kuu vya dunia vya pili. Yeye alikamatwa Julai 1941 pamoja na wafungwa wengine. Walihukumiwa. Kuna baadhi ya wafungwa walitoroka huko jela. Auschwitz ilikuwa ni jela ambayo walikuwa waliohukumiwa kifo au kazi nzito, Auschwitz. Sasa yeye alikuwa katika hiyo jela. Ilikuwa ni sheria, mtu akitoroka wengine ili waonywe wanashikwa tu baadhi ya wachache wanauawa, ili kuonyesha kwamba kutoroka ni adhabu kubwa kwa wengine. Na mara nyingi walikuwa wanateswa, wanawekwa kwenye chumba wafe kwa njaa. Basi ikatokea kwamba kuna mtu alitoroka, wengine wakakamatwa, wakahukumiwa kifo kwa kuteswa mpaka kufa kwa njaa. Na mmoja wa wale waliokamatwa aliomba msamaha, mimi na familia na watoto, naomba msamahani, msinihukumu hivi. Basi Maximilian Kolbe akamwonea huruma, akajitolea yeye afe badala ya yule mtu ambaye hata alikuwa amfahamu. Na hata baadaye watu walikuwa ni wakati wale ambao waliwekwa katika kile chumba cha kuteswa kwa njaa, yeye alikuwa mwisho kufa, na alionekana daima anawapa moyo wale wengine. Walikufa mmoja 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 mmoja, alikuwa mwisho kabisa. Kwa inaonyesha alivyokuwa na upendo, upendo mkubwa. Tendo hilo la kishujaa ilifika wakati huo basi alivyojitoa maisha yake kwa ajili ya mwingine, hata mtu ambaye simfahamu. Na yeye alikufa mkesha wa sikukuu ya kupalizwa kwa Maria. Na Mungu alikuwa anampenda, alikuwa na upendo sana Bikira Maria, na akafa mkesha wa sikukuu ya kupalizwa Bikira Maria. Kesho ndio sikukuu ya kupalizwa Bikira Maria. Alikufa ni mkesha wake leo tarehe 14 mwezi wa 8 ndio alivyokufa yeye. Alitoa uhai wake kwa ajili ya ndugu, akipata ushahidi wa kimaadili juu ya kifo. Kama Yesu alivyosema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Kumbe basi Mtakatifu Maximilian Kolbe alitimiza maneno haya ya Mkombozi kwa njia halisi kabisa ya dhabihu ya maisha yake ambayo ilitolewa kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya dhambi za wengine. Mfano wake huu unatukumbusha kwamba upendo wa kweli wa Kikristo haupendezwi nao na unaenea kwa ndugu na dada zetu zote, hata katika ulimwengu ambamo chuki na kisasi mara nyingi hugawanya jamii ya kibinadamu. Tunaweza kutoa upendo huu hata katika mazingira magumu. Yeye alitetea haki ya kuishi ya mtu asiye na hatia na kuthibitisha haki ya pekee ya Muumba ya maisha ya mwanadamu. Hivyo akawa sawasawa na Yesu ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi msalabani. Na basi kwa maombezi yake tunaomba sisi na sisi pia tujazwe huo moto wa upendo, roho ya upendo kwa jirani, na tuweze kupata utukufu kwa Mungu kwa ajili ya kuwatumikia wengine. Maisha hayo ya Mtakatifu Kolbe basi yanaweza kutupa nguvu na inaweza kutupatia pia ari wakati unapata changamoto za maisha, jinsi ya kuweza kuvumilia na kujitolea kwa matendo madogo madogo ya wema, msamaha na kusimama kwa ajili ya walio hatarini. Ushahidi wake ututie moyo wa kushinda ukatili na unyanyasaji kwa upendo wa kindugu. Upendo unaweza kushinda unyanyasaji. Upendo unaweza kushinda ukatili. Ukatili kwa ukatili hauna jawabu, lakini upendo una nguvu kuliko unyanyasaji, kuliko ukatili. Ni upendo pekee unaoumba, alivyosema yeye. Na tulivyosikia katika masomo ya leo, wale walikuwa walihudhuria misa, tumeona katika somo la kwanza la kutoka kitabu cha Yoshua, yeye ndio anayechukua nafasi ya Musa. Amechaguliwa kuwa mfuasi wa Musa. Na Mungu anavyochagua watu wake, huyu Joshua hatujui historia yake, hatujui wazazi wake, hatujui amesoma nini, lakini Mungu amemchagua kuongoza wana wa Israeli. Na Musa ambaye alikuwa kiongozi, alipata shida sana, hakuweza kufanikiwa kuona njia ya ahadi. Lakini Mungu akatafuta mwingine aendeleze ule mpango wake. Na tunavyoona leo Mungu anamwahidia kwamba yeye yale ambayo aliyofanya Musa naye pia anaweza kufanya. Kwa Mungu atakuwa naye kama alivyokuwa pamoja na Musa. Na tunaona leo wale makuhani walikuwa wamebeba ile sanduku la agano, wanaingia ndani ya maji ya Yordani yaliyofurika, lakini wanaweza kupita. Maji yalikuwa yamefurika, lakini kwa nguvu za Mungu waliweza kuvuka. Walivuka kwamba uwepo wake kati ya watu unaonyesha kwamba Mungu tunapotii amri zake, hata kama ni ngumu, basi tutafaulu, tutashinda. Sanduku la agano inaashiria uwepo wa Mungu. Kama sisi tulivyo hapa, Ekaristi Takatifu inaashiria uwepo wake. Mungu ndio alikuwa anawaongoza safari yao. Nasi pia tukiruhusu Mungu aongoze maisha yetu, hakuna ambalo litatushinda, kwa kuwa Mungu ni mkuu juu ya kila kitu na nguvu zake hazina ukomo. Nguvu za Mungu hazina ukomo. Hauna kitu ambacho kinachomshinda Mungu. Tumkabidhi Mungu hata yale matatizo ambayo tulionayo tunashindwa kuyatatua, ya kutoa msamaha kwa wengine, tumkabidhi Mungu. Sisi wenyewe hatuwezi kusamehe, lakini Mungu anaweza kusamehe kupitia sisi. Tusisite kwamba Mungu atashindwa kitu chochote kile. Ni wazi kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanafanyia kibinadamu hatuwezi kusahau wala kusamehe. Sasa mtu huyu siwezi kumsamehe kabisa, amefanya mambo makubwa mabaya sana kwangu. Lakini mkabidhi Mungu. Mungu anaweza kusamehe kupitia wewe. Wewe huwezi, sawa, ukiri mimi siwezi, lakini mruhusu Mungu amsamehe kwa kupitia wewe. Kusamehe sio kitu kirahisi, lakini inawezekana kwa kupitia nguvu za Mungu. Kama tulivyosikia leo, Mungu anasamehe hata mambo ambayo hayasameheki. Lile deni ambalo huyu mtu alikuwa amewiwa, talanta elfu, ilikuwa talanta 10,000, ilikuwa ni la nyingi sana.
Ni kama dola 100,100. Ni hela nyingi, 100,000, dola 100,000 hivi. Wakati ile dinari 100 ni kama mshahara wa mwezi mmoja tu. Tofauti kubwa ilivyokuwa. Mungu yuko tayari kusamehe kitu ambacho kibinadamu hakisameheki. Kwa hiyo na sisi pia tusisite kumjongea Mungu tunapo katika hali hiyo ya kutaka msamaha. Swali ambalo Petro alimuuliza Yesu, nisamehe mara ngapi? Sema hakuna kikomo. Kwa kuwa Mungu hana kikomo cha kutusamehe, vivyo hivyo na sisi. Hakuna Mungu hana kikomo cha kutusamehe, na sisi pia tusiwe na kikomo cha kusamehe wengine. Tuwe daima wepesi kusamehe wengine, kumruhusu Mungu kati yetu kusamehe. Kwa huruma yule mfalme alimsamehe yule mtumwa wake. Ni huruma, kwa huruma na uvumilivu. Wanasema nivumilie, nivumilie. Kuvumiliana ndi muhimu sana katika maisha. Tunavumiliana, lazima kuvumiliana. Ana mtu mkamilifu. Tuvumiliane, tusameheane kwa kuvumiliana, tubebane katika shida. Ndio wito wa Ukristo huo, ndio wito ambao Mtakatifu Maximilian Kolbe anatuonyesha. Tumesikia kama nilivyosema kabisa mwanzoni, tunapoadhimisha siku hii ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, yeye ni kielelezo chenye nguvu cha ujumbe huu wa Injili. Akiwa amefungwa aliweza kuona huruma kwa mfungwa mwenzake. Ni upendo wa kina, ni msamaha alionyesha hata kwa wale ambao watesi wao. Vivyo hivyo na sisi pia tunaweza kusamehe kwa kutumia nguvu za Mungu, sio nguvu za kibinadamu. Kwa basi kuna mambo muhimu ambayo tunaweza kuyazingatia. Cha kwanza, tuwe na tumaini katika uwepo wa Mungu, kama vile Mungu alivyokuwa pamoja na Yoshua na Wanaisraeli akiwaongoza kupitia Yordani, yuko pamoja nasi. Tuwe na tumaini hilo daima. Tusikate tamaa, tusisahau Mungu yu pamoja nasi. Tumtegemee yeye, tutegemee uwepo wake na kutii sauti yake hata wakati njia hiyo inaonekana kuwa ni ngumu. Tumsikilize yeye, msikilize yeye. Ndio amri ya kwanza ya Mungu. Sikiliza. Sikieni sauti ya Bwana. Sikia sauti ya Bwana. Ni amri hiyo ya Mungu. Kabla hata amri ya sikia kwanza. In fact, wana wa Israeli kabla tamko ya amri za Mungu wanasema Shema Israel. Shema maana yake sikiliza. Si amri hiyo, sikiliza Israel. Kabla hajaanza kufafanua amri zake, amri ya kwanza kabisa ilikuwa ni sikiliza. Sikiliza Israeli. Sikiliza, tuwe wasikivu, tuwe wasikivu wa Mungu katika maisha yetu. Mungu anaongea nasi kila siku katika matukio yetu ya kila siku. Tuwe wasikivu, tuwe makini kusikia sauti ya Bwana. Ya pili ni kukubali msamaha usio na mpaka. Kukubali msamaha usio na mpaka. Mungu anatusamehe daima. Tunapokwenda kwenye sakramenti ya kitubio, tuwe na imani hiyo kabisa, Mungu anatusamehe. Tusiwe na wasiwasi wowote kwamba Mungu atashindwa kutusamehe. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kutusamehe. Tunapoenda kwenye sakramenti ya kitubio, tuwe na imani hiyo kwamba Mungu anatusamehe kweli kweli. Na pia tusamehe kutoka moyoni. Msamaha wa kweli ni ule wa kujiachia. Kujiachia kabisa. Tusiwe watu wa kulipiza kisasi. Tusipende kulipiza kisasi. Tumwachie Mungu. Ni neema inayotuwezesha kusonga mbele bila kuwa na mnyonyoro wa kumshikilia mwingine. Hata kama tumeachwa, tumesahauliwa, sisi tuwe na upendo wa zaidi ya hayo. Tuachie watu hao kwa Mungu. Tuachilie kwa, tusiwaweke mioyoni mwetu, tuwabebe. Wanakuwa mnyonyoro kwetu, wanakuwa ni kizuizi chetu cha neema ya Mungu. Tuwakabidhi kwa Mungu wale ambao tunawafikiri wanatumiza sisi. Basi tuombe neema ya kumwiga Mtakatifu Maximilian Kolbe ili tuweze kuwa vyombo vya huruma ya Mungu isiyo na kikomo na msamaha katika ulimwengu ambao unahitaji msamaha. Na tukumbuke daima deni kubwa la dhambi ambalo Mungu ametusamehe sisi. Tukumbuke hilo, tumesamehewa sana, tumehurumiwa sana.
Hivi tuweze kuwa pia vyombo vya msamaha na huruma kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.